Hapa ndio lango la kuingia Antiokia Old Korogwe. Antiokia tunawakaribisha sana. Haya ndio makazi ya mchungaji.
Leo somo letu la leo linahusu Luka 5 mstari wa 10, nao unasema, na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Simoni alikuwa ni mvuvi. Siku moja Yesu akamwambia, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Kwa maana hiyo, sio ukivua watu na chandarua au na ndoano, kuwavua kwa kuwaambia neno la Mungu. Hata kwa maisha yetu ya sasa hivi sisi tuliookoka tunatakiwa tuvue wale ambao hawajaokoka ili waokoke na tumpendeze Mungu.
Amen.
Pokea sifa Bwana. Sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea sifa Bwana.
Jamani, karibuni.
Asante.
Habari zenu?
Nzuri.
Tuwasaidie nini?
Leo tumekuja kushuhudia kuhusu Yesu. Yesu anawapenda, anawaita muende kwake.
Yesu anatupenda, anatuita. Alikwambia lini?
Yesu anapenda, katika neno lake ndivyo anavyosema.
We dada, hebu tuachie uongo. We Masha, hebu njoo ukuone maajabu.
Hey, kuna vitu gani huko?
Jamani, sisi ni watumishi wa Mungu, tumekuja kuwashuhudia Yesu anawapenda.
Umekutana naye wapi huyo Yesu hadi akakwambia anatupenda?
Katika neno lake ndivyo anavyosema.
Unajuaje kwamba ndo huyo aloandika? Kwanza alisoma shule gani hadi akaandika hayo maneno naye yasoma?
Jamani, Yesu anawapenda.
Yesu ndo nani kwanza? Unamjua wewe huyo Yesu?
Siku za mwisho zinakaribia.
Hebu ondokeni.
Kwa hiyo sikilizeni neno la Mungu.
Siku za mwisho unazijua. Siku ya kwanza wewe ulikuwepo. Ondoka.
Hey, kwanza muende. Acha kunipenda mama na baba, anipende Yesu. Yesu ndio nani? Kwanza katika maisha yangu yote kuanzia usichana mpaka sasa hivi naenda kuzeeka, sijai kusikia habari za Yesu. Ah, tuombeni tu muende. Na siku nyingine huu mlango muone kama kituo cha polisi, wala ndio mrudi tena.
Ondokeni, msijishauri.
Jamani, hatutokata tamaa kwenda kuwashuhudia kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi.
Karibu.
Naombeni chumvi.
Hey, wewe tena hata salamu. Wewe karibu. Hapa ndo mtani kwako. Haya, kesho uje tena ikiisha. Shoga yangu, namuona huyu mdada kila itopo leo lazima aje hapa kuomba chumvi.
Huyo ana mikopo huyo, sio kwa hizo nywele.
Sijui ameambiwa tunavua, mwache tu.
Naona anadaiwa mpaka mtaa unamuogopa.
Wewe acha tu.
Jamani, tuendelee na maombi ili kesho Mungu aweze kutetea tunapoenda kwa kushuhudia. Tuendelee tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa sababu umezidi kutetea na kutupigania, umetuweka salama mpaka siku ya leo. Ifikapo kesho, Mfalme wa amani, tupiganie tuweze kufika mahali pale, wasaidie watu wale waweze kuokoka, kwa maana tunakuamini Mungu. Amen. Bwana kanisa.
Tuliwafukuza, tusameheni jamani.
Amina. Karibuni kanisani.
Haya, tutakuja jamani.
Asante jamani, msichoke kuja kututembelea, mwe mnatuangalia mara kwa mara.
Amina. Tumpigie Yesu Bwana.
Karibuni jamani.
Pigie Bwana makofi.
Haleluya.
Tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa pasi nyingine inaitwa Deluxe. Pasi hizi hapa ziko na tofauti na zile pasi za zamani ambazo tumezizoea. Pasi hizi hapa nazo hazitumii umeme mwingi kabisa na zinanyosha nguo vizuri kabisa. Tukihamia msimu wa joto kali, tumewaletea hizi hapa Hyundai Air Condition ambazo tuna BTU F9, tuna BTU F12, tuna BTU F18 ambazo bei zetu ni tofauti na wauzaji wengine ambao wanauza air condition. Yani bei nafuu na ni kitonga. Tukimalizia kwa upande wa air condition, tuna hii hapa portable air condition ya BTU 1012. Nazo hizi ni nzuri sana kwani zinahamishika popote pale. Unaweza kuiweka chumba kimoja ukaichukua tena ukaiweka chumba kingine, hata ukaiweka chooni pia ni sawa. Nazo zinatumia umeme kidogo. Kwa upande wa mapishi tuna hizi hapa Professional 11 in 1 air fryer. Air fryer hizi hapa unapika vyakula 11 kwa wakati mmoja kwa kutumia air fryer hiyo hiyo moja, na ina unyama sana kwani inatumia umeme kidogo nayo. Bidhaa zetu ni nzuri sana. Hatujamaliza, tuna hizi hapa mashine za kunolea visu ambazo hizi hapa ni knife sharpener. Hizi hapa ni nzuri sana kwani zinanoa visu kwa umakini zaidi na visu vyako vinatoka vikiwa vikali kabisa. Tuna bidhaa nyingi za kielektronic. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za agent wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store, lakini pia tembelea katika social network zetu ambazo tunapatikana kwa jina la Lifetime Store Instagram na YouTube Odessa Electrical Technology. Karibuni sana wateja wetu.